Mtazamaji wa Wasafi Media, hususan Wasafi Digital, tunakumbuka siku ya tarehe 10 tukio la mauaji ya mwalimu ambalo lilitokea hapa katika eneo la Inyala, na jana tulikuwa tuna taarifa kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Yule Kimatei ambaye alizungumza kuhusiana na mwalimu wa shule ya msingi Inyala kuuawa kikatili kwa kukatwa mapanga. Hapa nilipo ni shule ya msingi Inyala ambapo nimpata wasaa kufika hapa kwa ajili ya kufanya mazungumzo na baadhi ya walimu ambao wamekuwa wakifanya kazi na Mwalimu Jema. Namna gani alikuwa anaishi na walimu wenzie katika mazingira haya ya kazi, kazi zake alikuwa anafanya kwa namna gani? Basi niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya walimu ambao amekuwa akifanya nao kazi katika eneo hili. Ungana nasi Wasafi Media. Mimi ni Enoch Simon.
Naitwa Mwalimu January Humba, mwalimu mkuu shule ya msingi Inyala. Ni mwalimu ambaye alikuwa anajituma, hakuwa mtu wa kusitasita, ukimwelekeza jambo fulani anafanya. Kwa hiyo utendaji wake wa kazi ulikuwa ni muhimu sana kwetu sisi, na alikuwa ni kama vile role model kwa baadhi ya walimu ambao wamebaki. Kwa hiyo kwa kweli tutamisi sana. Kifo chake kimeacha funzo kubwa sana. Kwanza kwa mimi kiongozi, kimenifunza kwamba sasa niwe jirani sana na walimu wangu, hasa walimu wa kike, kuweza kujua maisha yao ya mahusiano. Kwa kifupi, mwalimu alikuwa ni mtu wa siri sana. Alikuwa anaficha matatizo, hakuwa muwazi, hakuwa anaongea kueleza kwamba labda kuna jambo linamsumbua. Alikuwa ni mtu ambaye haelezi matatizo yanayomsibu. Wale wanaopenda kuficha basi niweze kufahamu angalau ABC nini, wanaishije, wana mahusiano yako vipi, kuwauliza kama kuna mambo yanayowasibu katika maisha yao, mambo ya mahusiano, kuweza kujua ili niweze kuweza kuwasaidia na kutoa ushauri unavyotakiwa.
Naitwa Mwalimu Esther Andrew Chengula. Kama walimu limetuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hofu imetutanda kulingana na tukio ambalo hatukutegemea kwamba tukio kama hilo linaweza likatokea kwa kuhusisha mwenzetu ambaye tulikuwa naye katika ofisi moja.
Kabla ya tarehe 10 alikuwaje anapokuja kazini?
Okay, of course mimi nakaa naye meza moja. Nilikuwa kama amebadilika, alikuwa ni mpole sana, akawa mkimya. Yeah. Alibadilika kwa staili hiyo tu, akawa mpole sana, haongeongei sana. Hatukujua ni nini, mimi sikujua ni nini kinachomface. Yeah. Yani niona tu amebadilika, akawa mpole, haongeongei sana, anakaa kimya. Basi sikuweza kumuuliza kwa sababu nashangaa mtu mwingine inawezekana tu ameamka labda na modi yake imekaa vibaya kwa siku hiyo. Kwa sikuweza kuhisi kama kuna kitu chochote cha kifamilia kinachomface, hapana. Mimi nikajua tu labda ni hali tu anaipitia, atarecover, atarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Avelin Peter Maro, mwalimu wa shule ya msingi Inyala. Tukio kama hili ambalo limetokea kwa mwenzetu, sisi wenyewe tumeshua nguvu. Alikuwa ni mmoja wapo katika wafanyakazi wetu ambao walikuwa ni wachapakazi bora, wazuri, alikuwa ni mpole, mchapakazi mzuri. Tulikuwa tunamtegemea, ni mmoja kati ya nguzo zetu za shule. Kwa kweli huyu binti hakuwa mwasa sana kwenye masuala yake ya kimaisha, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaishi nyumbani hapa shuleni ni kota. Ingawa mimi mwenyewe niko kijijini hapa, lakini ni jirani na shule. Mambo yake ya kinyumbani alikuwa kidogo hakuwa mwazi naye sana. Lakini sasa baada ya kutokea ile tukio ndio tumekuja kufahamu mengi. Kwa sababu yani wengi tulikuwa yeye mwenyewe alikuwa yeye na mtu wake alikuwa anaishi naye, tulikuwa hatuna mahusiano naye sana kwa ujirani. Lakini baada ya tukio kutokea ndio tumefahamu mengi. Kwa kweli ndio hivyo tu. Alikuwa yani hakuwa mwazi sana kwenye mambo ya ndoa yake au na mwenzi wake alimsababisha tukio kama hili. Pengine angekuwa wazi hata tukio kama hili lisingeweza kumtokea. Kwa jinsi nilivyojifunza mimi. Angekuwa mwazi vingine vile tungeweza akasaidiwa hata issue kama hii ikatokea moja kwa moja. Tungeweza tukamsaidia basi akapata mawazo mengine zaidi ya hapo.
Kwa jina naitwa Silvia Kwimba Shita. Nimemfahamu kwa miaka miwili. Tuliishi naye vizuri, hakuwa mkorofi, alikuwa mcheshi, hakumdharau mdogo wala mkubwa. Hili tukio limetusikitisha sana, hasa wakazi wa Darajani na vitongoji jirani. Kwa hiyo limetuhuzunisha sana. Ambacho kimetusikitisha sana kumkatakata mtu kwa mapanga kwa sisi hapa kijiji cha Darajani haijawahi tokea hata siku moja. Tulikuwa tunaangalia kwenye matelevisheni, kwa sasa ndio tukawa tunaona live kusema kumbe kweli inatokeaga.
Nini unafikiri hasa mna cha kujifunza watu wa Darajani katika hili?
Cha kujifunza hapa, cha kujifunza kwa sisi wakazi wa Darajani, tumejifunza kuwa sisi kama mabinti Na vijana inatakiwa tunapooana, mtu anapotaka kukuoa kwanza inatakiwa mnatambulishana na kupeleka kwao, na unampeleka kwenu, anatoa posa, mambo mengine ndio mnaendelea.
Kwa nini mmekuwa na funzo hilo?
Kwa sababu kama huyu Jema na Ngosha walikutana tu hapa hapa mtaani wakaoana, ndio wakaanza kuishi pamoja, ndio hivyo mpaka tukio likawakuta.
Kwa jina naitwa Zaila Walinda, mwenyekiti wa kijiji cha Darajani. Kwa kweli tukio hili limetushangaza sana, ikifuatana ya kwamba kwa hapa kijijini kwetu halijawahi tokea tukio kama hili, na ukifuatilia sana aliyelifanya sio mwenyeji wa kijiji hiki. Huyu mtu tunaye hapa kama miaka miwili iliyopita, ni Msukuma kutokea huko mikoa ya Mwanza. Tunapojaribu kulifikiria sana, kwa sisi hapa masuala haya hatuna. Kwa hiyo masuala haya huwa wageni ndio wanaotuletea inavyoonekana. Ijapo sasa inaonekana na kijiji cha Darajani kimefanya mauaji, lakini sio wenyeji. Kwa wenyeji sisi hatuna, na sisi tumelishituka sana sana swala kama hili. Haijawahi kuja kesi yoyote kwangu, na mimi tulikuwa tunashituka, yani kila mtu alikuwa anashituka tu tunapolisikia swala kama hili. Kesi wala ni, yani tulikuwa tunajua ni watu wazuri na wanaishi vizuri.
Walikuwa wanaishije na hii jamii ya hapa Darajani?
Na jamii hapa wote walikuwa wanaishi vizuri, maana mwanaume alikuwa analimalima vishamba vibustani, mwanamke alikuwa mwalimu wa shule ya msingi Nyala, alikuwa anatufundishia watoto wetu vizuri kabisa, na hatujawahi kupata yani shida yoyote kutoka kwao. Yani hata kila mtu alikuwa anashituka tu wanaposema fulani kwa fulani kwa mwalimu kumetokea hili tatizo nini, kila mtu aelewi. Maana hatujawahi kupata tatizo, hawajawahi hata kuleta tatizo moja udogo kubwa, hawajawahi kabisa.